Mstahiki Meya wa Jiji la Dar es Salaam Omary Kumbilamoto leo Disemba 14 mwaka 2022 ameuagiza uongozi wa soko la Feri jijini humo kuhakikisha inasimamia ipasavyo matumizi sahihi ya boti maalum ya doria iliyonunuliwa na halmashauri ya jiji la Ilala kwa lengo la kudhibiti uvuvi haramu na kutunza mazingira kwenye mwalo wa soko la samaki la Feri. Meya Kumbilamoto ametoa agizo hilo jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi rasmi wa boti hiyo iliyonunuliwa na halmashauri ya jiji la Ilala kwa shilingi milioni 37 ambayo itasaidia kutatua changamoto kwenye sekta ya uvuvi hususan matukio ya uvuvi haramu, utunzaji wa mazingira na uokoaji wa watu.
Sio tena hakuna tukio lolote basi boti inasafiri, mara iende huku inaharibu mafuta, mara irudi huku. Hapana, ni lazima ukae na wale wataalamu wajue muda gani wa kwenda kufanya survey, muda gani wa kutulia. Kwa hiyo hilo meneja ulichukue na uweze kulifanyia kazi. Tuna changamoto kubwa sisi, hususani sisi wanadamu. Leo tutazindua na pale mafuta yako full tank. Baada ya miezi 2 natumiwa message mafuta hakuna. Kipindi hicho matatizo yashatokezea. Na mimi nikupongeze meneja pamoja na mwenyekiti wa soko. Soko lenu mimi tulipoiacha kipindi kile sisi tunakusanya tulikuwa tunacheza kwenye milioni 85, tumezidi sana 100. Lakini leo mnavuka lengo, mnakusanya zaidi ya milioni 120 na mna uwezo kwenda milioni 140 hadi na 60. Kwa hiyo chombo hiki kitasaidia sasa kudhibiti wale ambao wanavua lakini hawana leseni. Maana yake watakata leseni. Kwa hiyo pato litaongezeka. Kwa hiyo si vibaya mkawa na pesa keshi za akiba kwa ajili ya muda wote mafuta yanapopungua au yanapokwisha mnaweka. Sio tena liandikwe dokezo lipite sijui kwa nani. Kwa hiyo nikuombe sana kuwe na hela keshi ambazo mshazitenga kwa ajili ya emergency yote ambayo inapotokea, aidha chombo kuharibika, lakini vile vile kuweka mafuta.
Mimi wakati Samia Rais, bunge baba wa kazi, Mheshimiwa Zungu pia naibu spika. Jiji unayo kaka yangu Kumbilamoto, haiwezi anashindwa. Mheshimiwa Kumbilamoto anashukuru sana, wakati mimi anajenga hoja yeye anaunga mkono na mimi. Yeye anasema kweli kuna haja, nataka nunua ile boti. Anashukuru Mheshimiwa, anashukuru sana. Mimi hata hakuna na wasiwasi na wewe hata siku moja. So watu wengine anasema diwani wa Kivukoni lazima apate meya. So lazima. Mimi wakati wewe kama ipo hakuna aina shida na meya wa Kivukoni lazima.